Wadau wa Mbeya, mumesikia wa comeback ya Swings vile ameambia Obinna kuhusu ile story ya Monday ya nini, mafans wakimuuliza kwa comment section like ameona Swings na Baby Mombasa. Umesikia hiyo comeback? Anyway, morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana sana, you guys. You are so, so amazing. And to those ones who are watching me for the first time or you have been watching me for a while now, may notice like you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Now, kindly, before we proceed, do me just one favor. You guys, please give this video a thumbs up. Yeah. Now let's get into the video of today. I want to take you kwenda nyuma like 6 months ago. Yeah, like 6 months ago. Muliona there is a time baby walikuwa wana advertise nini furniture hizi za Murage za Modern Pacific Furniture. Furniture, I'm sorry. Modern Pacific Furnitures hizi za Murage, mahali penye baby ametoa kiti juzi, time yenye anafanya advert ya kwamba landlord amekuja na tenant mpya, wakakuja wakapata like anajaribu kusema like nyumba yake haina nini, haina anything. So landlord ilikuwa tu ni skit, walikuwa wanafanya tu as in hiyo nyumba haina tenant, and yet baby alikuwa ndani. So nataka niwacheze hii video ndo mjue kwamba hawa watu wako showbiz and they are friends na hakuna hard feelings kwa wale wenye wanasema oh, sijui imegongwa, sijui wamegongewa na si mayai na si malango, sijui nini nini. Sikia hii video. Hii video ni ya 6 months ago. Isikie.
Kitu online.
Aha.
Ati Swings Mauno amekuangusha wapi?
Ah!
Nilikuwa na post hivi nasikia Swings Mauno ameangusha baby, ameangusha.
Hapana. Si tulienda training ya hiyo skating.
Eh.
Mm. Sasa tu Swing Mauno akaniambia niende nivae, lakini hakunipea ile ya training.
Eh.
Alinipea ya watu legit, ile yenye ina miguu mbili kama yetu.
Eh.
So akaniambia hii, si ulienda training? Si ndio ulikuwa unainama unainuka. Fanya hivyo hivyo. Na hiyo haina break. Sasa mimi kuenda kuinama hivi, miguu pia ika separate.
Eh. Swings wacha kunipanulia bibi.
Nilieni karibu niende chuma hivi. Pa!
For real?
Yes, akasema ndiye atakutrain pia. Alisema mahali tulitrainiwa walitubembeleza sana.
Ah.
Haistahili hivyo.
Ah.
Eh.
We Swings wewe. Utakuswing kama hiyo jina yako. We Munez, kuja. Wacha tupatie swing straight.
Mm.
Eh, huyu ndiye anakuja kutini nikupata tena unanipanulia mimi. Simama hapa.
Yes.
Eh, unamuona?
Eh.
Huyu atakumfanyia mfinya pale kwa kamera pale.
Swing.
Eh, ndio hiyo.
Swing. Bas.
Ndio hiyo.
Mm.
Umeona? Huyu atakufinya. Nikupate tena hapo. Umeshinda, oh, mara mkae kwa kiti, mlale kwa kitanda, mfanye nini? Maanza kumpanua sasa. Nimenyamaza, kiti nikanyamaza, kitanda nikanyamaza. But sasa hivi venye unakuja hivi, mi wacha nikukataze. Wanaume watatambuana, usirudi kuendesha hizo vitu.
Sirudi tena kuendesha.
Nilikwambia nakupeleka ile training ya pale.
Mm.
Tena pale Skate City tufanye skate tujue. Wachana hizi za swings, hizi za wakora.
Ah. Eh, juu hiyo niliona hata hakuna kuanguka, iko na break. Hiyo swing hakuna break.
Hapo na mpango. Eh.
Kwanza niambie ushike magoti. Nikaenda tutetema nika.
Tuachie hapo sasa. So Swings alikuja alikuwa anauliza like Obinna anataka kumfunja mguu gani? Ndio mjue like these people OGA OBINNA huwa ana advising demu wa Facebook kama mjawahi jua. Na isipokuwa OGA OBINNA ku advise demu wa Facebook, I think demu wa Facebook sai as a brand, OGA OBINNA ndo alichukua demu wa Facebook, they build her into a brand that yenye iko sai. So even ile time yenye alikuwa kwa interview ya, ilikuwa ni Mbote ama yeah, ilikuwa ni interview ya Mbote. OGA OBINNA akasema like walikuwa wanambuild Niliwaambia online, as much as watu wanasema it's all about numbers, sometimes huwa attention huwa inafikanga inarudi chini. So attention ya mafans, but in this case mtangoja sana. Mtangoja sana. As much as long as Oga Obinna anaongelelea demu wa Facebook, Swings pia ndio huyo amemjibu kuhusu hiyo story ya kufunjwa mguu. What do you think is going on? The more demu wa Facebook is being mentioned, the more hasauliki. Plus anaendelea ku receive the attention kutoka kwa mabrands zenye zinataka kuwork na yeye. That's what most of the people hawajui. So the more demu wa Facebook anaendelea kutajwa, the more anapata attention, ama the more people wana pay attention to her, and the more brands mingi zinamtafuta, zinawork na yeye. Demu wa Facebook ako showbiz. Same applies to this other two people, Oga Obinna and who? And Swings. Hatujaona Swings mara moja na Baby, hatujamuona twice. We have been seeing him several times wakiwa na Baby. Walienda na yeye wapi? Walienda na yeye Dubai. And this guy, by the way, anakaa msee mwenye ako na respect yake. Ukimwangalia from how they interact with Baby, utarealize like ako na respect. So I think Oga Obinna huwa anatrust huyu jamaa juu ya respect yenye ako nayo. The other time mlimuona walikuwa wanafanya advert ama walikuwa wana advertise hii unga inaitwa aje? Ni Raha, ni Raha. They were together. Hiyo time yenye Oga Obinna anaongelelea kuhusu kulala kwa kitanda, sijui akatoka kwa kitanda, sijui akatoka kwa kiti wakaenda kwa kitanda. They were advertising hizo furniture za Murage, za Modern Pacific Furnitures. They were advertising that. So you people, do you think hawa watu hawajuani? Wanajuana kwa vilemba. Hawa watu wako job. These people are great friends. Na Obinna hawezi achilia Baby akuwe na mtu yeyote hivi like eti yeye ndo anafanya kazi. Hapana. I think this guy Obinna huwa ana advise demu wa Facebook on people wenye anafaa kuinteract na wao, watu wenye watasaidiana na yeye to go to the next level. Sijui if you understand me, but ukiangalia most of the people wenye demu wa Facebook huwa ana associate na wao ni watu wenye wanamjenga ama wanajengana pamoja. So Oga Obinna anaona there is something good yenye hawa watu wawili wanafanya, so anaanga issue. That's why mlisikia alijibu kimsaamsaa tu akisema like hii pilipili msio ile inawawashia nini, juu anaelewa the person mwenye Baby anatembea na yeye, anaelewa the person mwenye Baby anawaki na yeye. So who are we? Pilipili tusio ile inatuwashia nini? Guys, niliwaambia there is much that we think we know but hatujui. There is much we think we know but we don't know. You people, I don't know what's your take on this. Nyinyi mtanipea maoni yenu hapo chini kwa comment section, but as for me nitastandi kusema like kama kuna watu wenye huwa wana support sana Baby, Swings ni mmoja wao. Swings is one of them. Swings Mauno is one of them. And these are brands. Oga Obinna is a brand by its own. Demu wa Facebook is a brand kivyake, na Swings is a brand kivyake. So there is a way yenye watu wake pamoja pia wanapata inaitwa influence ama kitu kama hiyo, kitu kama hiyo. Unapata like there is somebody mwenye hajui demu wa Facebook but anajua Swings. So when they work together online tunashareanga audience. So kuna mtu mwenye anajua demu wa Facebook ajui Swings. So when they work they came together, wale watu wa Swings wenye hawajui Baby wanakuja kujua Baby through Swings, na wale watu wa Baby wenye hawajui nani, hawajui Swings, wanajua Swings through Baby. So that's how online works. Same case applies to Oga Obinna. The moment Oga Obinna ali ama the moment Oga Obinna ana mention like Swings pamoja na Baby, kuna mtu mwenye ajui what's going on. So definitely mtu ataenda kusearch like who is this Oga Obinna talking. Maybe mtu anajua Oga Obinna pamoja na Baby au wawili, alafu ajui Swings. Swings hayuko kwa picture. So Vile OGA OBINNA aliongea kuhusu Swings, pia mtu ataweza enda kutafuta kujua like who is Swings na amefanya nini na baby. Huyu ni mtu mwenye anajua OGA OBINNA na demu wa Facebook yake, but hajui Swings. So atakuwa na interest kutaka kujua who is this Swings. Umeelewa? And that's how internet works. So hawa watu wako busy, hawa watu wanajuana, hawa watu wako friends. So toeni hizo ma feelings zenye mko nazo. Hizi ni brands zinajengana. Hizi ni brands wanajengana ki brands. Guys, I don't know what's your take on this. Mtanipea maoni yenu hapa chini kwa comment section. I'll be there reading those comments. But kama unajua huwezi comment anything positive, just leave it, just scroll kwenda chini, tafuta mahali penye unaweza comment positively. So I think tutamalizia video yetu hapa. Subscribe to my channel if you haven't subscribed, like, share and turn on the notification bell so that the moment I get to upload again a new video, YouTube will definitely notify you. Let's meet in the next video. Bye bye. I love you so much, guys.